Jana tumekamilisha hatua ya makundi kwenye mashindano ya AFCON kwa timu yetu kuweza kumaliza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria. Tumepoteza mchezo, matokeo ambayo kusema kweli sio mazuri, lakini kikubwa ni kujipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano mengine ambayo yanatukabili, kwa sababu sasa hivi tunarudi, maana yake ni kwamba tunatazama pia mashindano ya CHAN ambayo ndio yako usoni. Kwa hiyo maana yake hilo ni jambo kubwa kuona namna gani sasa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ambayo yako usoni kwetu. Mambo mengine ya kiufundi, kocha pamoja na benchi la ufundi wao watakuwa na tathmini yao ya namna gani ambavyo imekuwa katika mashindano hayo ya AFCON. Timu inatarajia kurejea nchini siku ya Alhamis mchana, kwa maana kwamba Jumatano usiku watakuwa wanapanda ndege kule Cairo, Misri, na kisha watakuwa wanaingia hapa Dar es Salaam mchana wa siku ya Alhamisi, kwa maana ya tarehe 4 ya mwezi huu wa Julai. Kubwa ndio hicho ambacho nimekisema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupendezwa na matokeo ya kupoteza mchezo, lakini lazima tufahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu una matokeo ya aina tatu ambayo ni lazima tukubaliane nayo, lakini nimesisitiza kwamba masuala ya kiufundi ya nini ambacho kimetokea, mwalimu na benchi la ufundi wao ndio watazungumza zaidi masuala hayo ambayo yanahusiana na kiufundi. Kwa hiyo timu itakaporudi, manake ni kwamba kwenye tathmini yake pia atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanahabari nini ambacho kimefanyika, nini ambacho tumejifunza, nini ambacho tumekivuna katika mashindano hayo ya AFCON.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.